Wapenzi wa kipindi hiki cha Mwayachunguza Maandiko, leo tutawaleteni somo maalum liitwalo Christmas. Somo gani darasa?
Christmas.
Naam, kwa kuwa umekuwa ni utamaduni wa watu takribani wote kutakiana heri wakati wa sikukuu hiyo na heri ya mwaka mpya tunaosogelea, basi nasi tuwatakieni kwanza darasa
Heri ya Christmas.
na pia
Heri ya mwaka mpya.
wapendwa mnaotusikiliza, kuna nini cha kujua ndani ya sikukuu hiyo ya Christmas ambacho chaweza kuwa cha manufaa kiroho au kikawa ni cha hatari pia kiroho kwa wewe kusherehekea sikukuu hii ya Christmas? Kwanza kimsingi ieleweke kwamba Christmas ni sikukuu ya Kikristo, lakini husherehekewa zaidi na watu wasio wa Kristo kwa shamra shamra zisizofuata kanuni wala mwongozo kutoka katika maandiko matakatifu ya Mungu. Na sababu yake ni kwamba Biblia haina mwongozo wala maagizo ya kusherekea siku za kuzaliwa.
Mhm.
Tunachokiona katika Biblia ni sherehe za kuzaliwa wapagani, na mwishoni mwa somo hili tutakupa mafungu elekezi upate kulijua hilo. Kwa hiyo niseme kwamba Christmas ni sikukuu ya Kikristo, lakini husherekewa zaidi na wasio wa Kristo kwa shamra shamra zisizofuata kanuni au mwongozo kutoka katika maandiko matakatifu ya Mungu. Yaani nini darasa?
Biblia
Kwa mfano, hapa Tanzania tunaisherehekea Christmas kwa namna apendavyo mtu mwenyewe. Wengine ni kwa ulafi na ulevi, wengine kwa nguo na viatu vipya, wengine kwa ibada makanisani, wengine kwa madisko na madensi katika kumbi mbalimbali za starehe, mradi tu ni kusherehekea Christmas. Wengi katika washerekeaji ni wale wafananishwao na bendera. Wanafananishwa na nini darasa?
na bendera hufuata upepo.
Bendera hufuata nini? Hawasherekei kwa kufuata maandiko matakatifu, bali kwa kufuata nini?
Kwa kufuata upepo.
Kwa hivyo basi, Tanzania tulio Dar es Salaam,
Tunasherekea. Tunasherekea.
pilikapilika za maandalizi ya Christmas zimekwisha kuonekana wazi wazi kwa kila mwenye macho. Maduka mbalimbali makubwa na hata maofisi au mabenki utayakuta na sanamu za mtu ajulikanaye kama
Father Christmas.
nani?
Father Christmas.
Ni nani huyo Father Christmas? Je, ndiye mwenye sherehe hiyo inayosherekewa darasa?
Hapana.
Ndiye baba wa huyo aitwaye Christmas?
Hapana.
Na siyo sanamu tu ya Father Christmas unayoiona, lakini pia twashuhudia miti bandia ijulikanayo kama
Christmas tree.
hiyo, nayo inauzwa na kupambwa majumbani kwa ajili ya Christmas. Sasa kusudi la kuwepo kwa somo maalum kuhusu sikukuu ya Christmas ni nini? Kusudi kubwa ni kukuweka sawa kiroho, ndugu msikilizaji, ili sherehe ya mwaka huu na miaka ijayo iwe ya baraka kwako badala ya laana. Katika somo hili la leo, huenda ukasikia mambo ambayo hujawahi kuyasikia na pengine yanaweza kukushangaza, lakini kusiwe na moyo mkuu, kwa vile nia ya Mungu wetu kukuletea ukweli si kukuaibisha au kukukashifu. Hapana, ni kukuondoa gizani na kukuweka katika nuru yake. Mpendwa msikilizaji, niseme kwamba kwa miaka mingi sikukuu ya Christmas imezusha maswali mengi sana katika ulimwengu wa Kikristo, na watu wa Mungu wamekuwa wakitafuta majibu, kutaka kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na Christmas. Miongoni mwa maswali ambayo tumeyapata kutoka kwa wasikilizaji wetu mbalimbali ni pamoja na haya 14. Hebu ukayasikia yote yakisomwa na ndipo tuone jinsi ya kuyajibu kwa namna ya somo maalum. Swali la kwanza.
Mwinjilisti, Krismasi ni nini?
Swali la pili.
Krismasi ilitoka wapi mwinjilisti, au ilitokana na nini?
Swali la tatu.
Mwinjilisti, kwa wale wanaosema Krismasi ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, je, Biblia imetaja tarehe aliyozaliwa Yesu? Na kama Biblia haikutaja tarehe hiyo, je, tarehe 25 Disemba ilitoka wapi?
Swali la nne.
Mwinjilisti, sikukuu ya Krismasi ilianza lini na ni nani aliyeianzisha?
Swali la tano.
Mwinjilisti, Krismasi inaposherehekewa tunaona pia ukiwepo mti wa Krismasi. Swali langu la kwanza, mti huo ni wa kazi gani na chanzo chake ni nini? Swali la pili, huo mti una uhusiano gani na kuzaliwa kwa Yesu? Swali la tatu, je, Yesu alizaliwa chini ya mti huo? Waislamu wanasema yeye alizaliwa chini ya mtende. Mbona hatuoni mtende pale? Swali la nne, je, ni agizo la Mungu kwa watu wa Mungu kuutumia mti huo katika sikukuu ya Krismasi?
Swali la sita.
Mwinjilisti, nina swali kumuhusu Father Christmas. Ni nani huyu? Kwa nini aliingizwa kwenye sikukuu ya Christmas? Nani kamuingiza na kwa makusudi gani? Je, Father Christmas ana athari zozote kwa Wakristo kiroho au hana? Na kama anazo, athari hizo ni zipi kiroho?
Swali la saba.
Mwinjilisti, kwa nini sikukuu ya Krismas ina siku mbili, yaani tarehe 25 na tarehe 26?
Swali la nane.
Mwinjilisti, ulimwengu wote unaposherehekea sikukuu hii ya Christmas, je, unaisherehekea kama siku takatifu au kama sikukuu tu?
Swali la tisa.
Mwinjilisti, ikiwa watu wa mataifa hawamchi Mungu na hawamtaki Yesu, lakini bado wanaisherekea Krismasi, je, kwao Krismasi humaanisha nini?
Swali la 10.
Mwinjilisti, Krismasi husherekewaje katika mataifa mbalimbali?
Swali la 11.
Mwinjilisti, je, madhehebu yote ya Kikristo husherehekea Krismasi?
Kama si yote, ni kwa nini madhehebu mengine hayasherehekei na ni yapi?
Swali la 12.
Mwinjilisti, je, ni agizo la Mungu kwa watu wake kusherehekea Krismasi?
Swali la 13.
Mwinjilisti, je, ni dhambi kusherehekea Krismasi? Kama si dhambi kusherehekea, mtu akichagua kusherehekea Krismasi, je, asherehekeeje?
Swali la 14.
Mwinjilisti, Biblia imeagiza nini juu ya kumkumbuka Yesu? Je, ni kwa kuzaliwa kwake au ni kwa kufa kwake?
Wapendwa, tuanze kuyajibu maswali haya tukianzia na lile la kwanza. Msomaji,
Mwinjilisti, Krismasi ni nini?
Christmas ni sikukuu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Neno Christmas ni maneno mawili yaliyounganishwa pamoja. Ni maneno mangapi darasa?
Mawili yameunganishwa pamoja.
Ambayo maneno hayo yamo katika Kiingereza cha zamani, Old English. Neno la kwanza ni Christus na la pili ni Masse. Katika Kiingereza cha kisasa maneno haya ni Christ's Mass. Christ's Mass ndio Kiingereza cha kisasa. Kwa Kiswahili Misa ya Kristo. Christ's Mass Kiswahili chake ni nini darasa?
Misa ya Kristo.
Haya, neno hili Christmas mara nyingine huandikwa kwa ufupi kwa herufi nne tu, X M A S, Xmas. Chanzo cha herufi hii ya X ni lugha ya Kiyunani, Kigiriki, ambapo Kristo kwa Kiyunani huandikwa X R I S T O S na kusomeka Christos. Herufi ya X ndiyo iliyochukuliwa kama ufupisho wa Christos na kuunganishwa na Mass kumaanisha misa, yani Kiswahili, au Mass Kiingereza. Swali la pili.
Krismasi ilitoka wapi mwinjilisti, au ilitokana na nini?
Biblia inasimulia katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi kulikuwa na mamajusi wa mashariki, Kiingereza wise men of the East, waliokuwa wajuzi wa nyota. Wise men, mamajusi hao wa mashariki. Watu hawa walipoona nyota isiyo ya kawaida wakatambua kuwa pale ile nyota ilipo kuna mtoto atakuwa amezaliwa, na mtoto huyo atakuwa ni mfalme aliyetabiriwa. Wise men, watu wenye hekima, mamajusi wa mashariki. Darasa, nisiwache nyuma. Nimesema Biblia inasimulia katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 kwamba Yesu alipozaliwa katika
Bethlehemu ya Uyahudi.
kulikuwa na watu wenye hekima kutoka waliojulikana kama
Mashariki. Mamajusi wa Mashariki.
Kiingereza
Wise men of the East.
waliokuwa wajuzi wa nini?
Wajuzi wa nyota.
Na kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu,
Wa ishara na maajabu.
basi wale mamajusi walipoona ile nyota ya ajabu wakatambua mara moja kuwa
Kuna mtoto atakuwa amezaliwa
hivyo basi wakaifuata nyota hiyo upande wa mashariki, na mara wakafika pale ambapo walimkuta Yusufu, Mariamu na mtoto Yesu. Sasa ili kumpa mtoto heshima kama mfalme ajaye, moja, walianguka wakamsujudia. Pili, wakafungua hazina zao wakamtolea tunu maalum. Tunu hizi au zawadi walizozitoa zilikuwa aina tatu na zenye thamani kubwa. Ukanisikilize mtu wa Mungu. Zawadi ya kwanza ilikuwa ni dhahabu. Zawadi ya pili ilikuwa ni uvumba. Zawadi ya tatu ilikuwa ni manemane. Zawadi hizi tatu zilikuwa na maana kamili. Tunaanza na dhahabu. Dhahabu ilitolewa kama zawadi aliyostahili mfalme, Kiingereza tunasema a gift fit for a king. Huyo mtoto alipozaliwa akakuwa na akatenda mapenzi ya baba yake aliyemtuma. Baadaye kama ilivyoandikwa katika Biblia, akasema mwenyewe katika Mathayo sura 28 ule mstari wa 16 kwamba, msomaji,
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mfalme huyo darasa, mamlaka haya yalikuwa yakimtangaza Yesu Kristo kama, na ndiyo maana basi siku ya kuzaliwa kwake wale mamajusi wale nani darasa, watu wenye sifa gani na wajuzi wa nini,
kama mfalme. Mamajusi wenye hekima, wajuzi wa nyota.
wakamtolea zawadi gani kwanza?
Dhahabu ni kwa ajili ya wafalme.
Kwa kuwa dhahabu ilikuwa. Haya, nimesema zawadi ya pili waliomtolea ilikuwa nini darasa?
Uvumba.
Mkanisikiliza kwa makini enyi watu wa Mungu. Uvumba ulikuwa ukichomwa wakati wa kufanya ibada na kutoa harufu nzuri mbele za Bwana. Nimesemaje darasa?
Uvumba ulikuwa ukichomwa wakati wa kufanya ibada.
Ulikuwa ukichomwa wakati gani?
Wakati wa kufanya ibada
Na ulipokuwa ukichomwa ulitoa nini?
ulitoa harufu nzuri mbele za Bwana.
Hivyo ulipotolewa na hawa mamajusi wakati mtoto Yesu anazaliwa, uliashiria kuwa huyu aliyezaliwa.
Ataabudiwa.
Haleluya darasa.
Amen.
Haya, tulisema zawadi zilizotolewa na mamajusi hapo Yesu alipozaliwa zilikuwa tatu. Nataka turudie. Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Dhahabu, uvumba, manemane.
Haya, tumekwisha kuona maana ya kutolewa kwa dhahabu na uvumba. Sasa tuangalie hii tunu ya tatu iitwayo.
Manemane.
Mkanisikilize kwa makini. Manemane yalikuwa yakitumika kuzika wafu. Yalikuwa yakitumika kufanya nini?
Kuzika wafu.
Haya, huko nyuma ilikwisha kutabiriwa ya kuwa huyu mtoto aliyezaliwa ndiye atakayekuja kuwaokoa watu darasa
kutoka katika dhambi zao.
Alipozaliwa basi Yesu Mwokozi, likatimia neno lililonenwa na Bwana kwa kinywa cha nabii Isaya, neno ambalo limenukuliwa katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 23 likisema, msomaji:
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi.
Kwa hiyo mamajusi walipomzawadia mtoto huyu Yesu manemane, ilikuwa ni ishara kwamba kwa kuwa mtoto huyu alizaliwa na mwanamke, darasa, iko siku
atakufa na kuzikwa.
Hakika hii twaipata kwenye Biblia katika kitabu cha mwisho kiitwacho nini darasa?
Ufunuo.
Msomaji, tusomee Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 17 hadi 18. Fungu la 17.
Nami nilipomwona.
Nami nilipomwona Yesu. Nani asemaye hivyo darasa?
Yohana wa Ufunuo.
Msomaji, rudia.
Nami nilipomwona, nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Aha. Yesu akakufanyia nini Yohana?
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu Akisema, usiogope.
akisemaje? Usiogope.
Mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Aha.
Na aliye hai.
Nami
nalikuwa nimekufa.
Nami nalikuwaje?
Nami nalikuwa nimekufa.
Aha.
Na tazama, ni hai hata milele na milele.
Nami
ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Nami nazo nini darasa?
Ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Nani asemaye hivyo?
Yesu Kristo.
Ambaye wakati wa kuzaliwa kwake aliletewa tunu aina ngapi zenye maana mahususi?
Tatu.
Tunu ya tatu ikiwa ni nini?
Manemane,
ambayo yalikuwa yakitumika kwa ajili gani?
Kwa ajili ya kuzika wafu.
Na hili lilipotimia, sasa twamsikia huyu aliyepewa manemane akisema,
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele.
na tazama, Nami
ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Haleluya darasa.
Amen.
Swali la tatu.
Mwinjilisti.
Naam.
Kwa wale wanaosema Krismasi ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, je, Biblia imetaja tarehe aliyozaliwa Yesu?
Darasa jibuni.
Hapana.
Je, kuzaliwa kwake kumeandikwa katika Biblia?
Ndiyo.
Narudia kwa mara nyingine. Je, tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu imeandikwa katika Biblia?
Hapana.
Je, kuzaliwa kwa Yesu kumeandikwa katika Biblia?
Ndiyo.
Je, kuzaliwa kwake kulishuhudiwa na watu?
Ndiyo.
Ni watu gani hao walioandikwa katika Biblia?
Ni wale mamajusi watatu wa mashariki,
ambao Biblia imewathibitisha kuwa walikuwa
wenye hekima wa mashariki.
Kiingereza?
The wise men of the East.
Sasa kama wenye hekima wanaoshuhudiwa na maandiko matakatifu kuwa waliijua siku aliyozaliwa Yesu kwa ishara ya ile nyota ya ajabu, na kwa hekima hiyo wakaacha kuiandika tarehe aliyozaliwa huyo mtoto Yesu. Swali, je, walipungukiwa hekima kwa kutoiandika tarehe ya nyota hiyo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Na kama hekima yao ni Mungu aliyekuwa amewapa hadi akawaonyesha ile ishara, kwa vile yeye ni Mungu wa ishara na maajabu, ni kusema ni Mungu mwenyewe aliyewakataza wasiandike
tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
Na kama wenye hekima thibitifu walizuiliwa, ni kusema hayupo katika kizazi hiki, awe kanisani kwako au nje ya kanisa lako, anaifahamu
tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
Kwa jinsi hii basi, hakuna Mkristo au kiongozi awaye yote aliongozaye kanisa la Kristo anayefahamu
tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
Wote Wakristo pamoja na viongozi wao
hawaijui tarehe aliyozaliwa Yesu Kristo.
Akisema yoyote kwamba yeye anaifahamu tarehe hiyo, huyo na kweli
ni mwongo haimo ndani yake.
Leo utasikia mambo ambayo pengine hujawahi kuyasikia, lakini yapo na ndiyo hayo yanayoanza kukujia. Tuko pamoja darasa?
Ndiyo.
Na kama Biblia haikutaja tarehe hiyo, je, tarehe 25 Disemba ilitoka wapi?
Swali ndiyo hilo, kwamba kwa kuwa tarehe ya kuzaliwa Yesu haikuandikwa katika Biblia tangu kitabu cha Mathayo hadi Ufunuo, maana ndilo Agano Jipya hilo, hii tarehe 25 Desemba sasa ilitoka wapi?
Tuambie mwinjilisti.
Mpendwa msikilizaji, ukanisikiliza kwa makini ewe mtu wa Mungu. Kwanza ufahamu kwamba Yesu aliishi hapa duniani kwa takriban miaka 33. Na kwa miaka yote hiyo hakuna hata mwaka mmoja aliposherekea sikukuu ya kuzaliwa kwake. Darasa, nimesema Yesu alikaa hapa duniani miaka mingapi?
Miaka 33.
Swali, katika miaka hiyo 33, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo imesema ipo siku ambapo Yesu alisherekea birthday au siku ya kuzaliwa kwake?
Hapana.
Je, Injili ya Marko inalo jambo hilo?
Haina.
Je, Injili katika kitabu cha Luka?
Nayo haina.
Je, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana?
Haina.
Je, Mtume Petro na Yakobo na Yuda na mwandishi wa kitabu cha Waebrania kuna walipoandika kuwa kuzaliwa kwa Yesu kuliadhimishwa ama na ye mwenyewe ama na mama yake ama na ndugu zake ama na wanafunzi wake?
Hapana.
Eh?
Hawakusema.
Ni kusema kama ulimwengu umepewa tarehe 25 Desemba na kuaminishwa kuwa ndio sikukuu aliyozaliwa Yesu, basi ulimwengu huo
umeaminishwa uongo.
La. Maneno hayo.
Hilo moja, kwamba Yesu alikaa hapa duniani kwa miaka mingapi darasa?
Miaka 33.
Na kwa miaka yote hiyo
hapakuwepo sherehe ya Christmas.
Sasa tuje kwa jambo la pili. Baada ya Yesu kupaa mbinguni na kuleta ufunuo kwa Yohana na uvuvio kwa mtume Paulo aliyekuwa Sauli wa Tarso, hakuleta agizo kwamba Yesu afanyiwe sikukuu ya kuzaliwa kwake. Hakuleta. Darasa, umesikia vyema nilichokisema?
Ndiyo.
Baada ya Yesu kupaa mbinguni, nini kilifuatia? Kwanza,
alileta ufunuo kwa Yohana.
Yohana tumjuae kama
Yohana wa Ufunuo.
Pili, nimesema pia kuwa
Yesu alileta uvuvio kwa mtume Paulo.
Swali, je, mtume Paulo katika nyaraka zake kwa Warumi na kwa Wakorinto na kwa Wagalatia na kwa Waefeso na kwa Wafilipi na kwa Wakolosai na kwa Wathesalonike na kwa Timotheo na kwa Tito na kwa Filemon, je, kuna popote alipoandika kuwa Yesu alimwelekeza akumbukwe kwa tarehe ya kuzaliwa kwake?
Hapana.
Jambo la tatu. Jambo la ngapi darasa?
La tatu.
Jambo la tatu ni hili. Kanisa la awali la mitume halikuwa na sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Umesemaje darasa?
Kanisa la awali la mitume halikuwa na sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu.
ndio Sasa kama ndivyo, sikukuu ya Krismasi ilianza lini na ni nani aliyeianzisha? Ndiyo swali.
Kweli kabisa. Naam.
Tuambie mwinjilisti.
Mtu wa Mungu unanisikiliza. Kilichotokea ni kwamba huko nyuma, miaka mingi hata kabla Yesu mwenyewe hajazaliwa, kulikuweko na sikukuu ya kipagani huko Babeli iliyokuwa ikiadhimishwa kuzaliwa mtoto wa kipagani aliyeitwa Tamuzi. Mama yake Tamuzi aliitwa Semiramis. Huyu mwanamama Semiramis alikuwa ameolewa na mpagani mwenzake aliyeitwa Nimrod. Nimrod alikuwa ni mfalme wa Babeli, na kwa kumuoa Semiramis, mama huyo akawa ni malkia, mke wa mfalme. Lakini kama ilivyo kawaida ya wanandoa wengi wasio waaminifu katika ndoa zao, wasiomcha Mungu wa kweli, siku moja kukatokea kutokuelewana kati ya mume na mke pale ilipodhihirika kwamba Semiramis amepata mimba haramu iliyopelekea kuzaliwa kwa mtoto mume mwana haramu.
Du.
Kabla mtoto huyo hajazaliwa, mfalme Nimrod akatishia kumshusha Semiramis umalikia na kumwanika hadharani juu ya tabia yake ya uzinzi. Jambo hili Semiramis asingaliweza kuliruhusu litokee na kumpa aibu hiyo ya mwaka, na hivyo basi akabuni na kupanga njama za kumuua Nimrod afe mapema kabla mtoto hajazaliwa, na kweli akamuua. Baada ya Nimrod kufa, mimba haramu ikaendelea kukua. Jambo hili lilipoonekana linafedhehesha ikulu ya Babeli, Semiramis akatunga uongo ulioaminiwa na watu wa Babeli kwa kusema kwamba mimba hiyo si haramu bali ni ya mume wake, yaani Nimrod. Akasema Nimrod hajafa, Nimrod hakufa, isipokuwa aliondoka tu akaenda kuwa jua, na kwa hivyo jua wanaloliona ndiye Nimrod, na mionzi ya jua hilo ndiyo iliyomdunga mimba mwanamama huyo.
Mwinjilisti, wanadarasa, mmesikia hili?
Ndio.
Endelea mwinjilisti.
Watu wa Babeli wakasadiki, mimba ikakuwa. Usiku wa kuamkia tarehe 25 Desemba. Nimesemaje darasa?
Usiku wa kuamkia tarehe 25 Disemba.
Naam, usiku wa kuamkia tarehe 25 Desemba, mtoto mwana haramu wa Semiramis akazaliwa. Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku, basi kesho yake, yani tarehe ngapi darasa?
Tarehe 25 Disemba.
Ndio ikachukuliwa kuwa iwe siku ya watu wa Babeli kusherehekea kuzaliwa mtoto wa mungu wao jua. Msicheze na Sunday bwana, ina chanzo chake.
Kweli kabisa. Naam, darasa mmesikia?
Ndio.
Kwa hiyo Babeli ikaanza kusherekea sikukuu ya tarehe 25 Desemba kama siku ya kuzaliwa mtoto wa mungu wao jua, mtoto wa Semiramis, malkia wa Babeli. Sasa jina likatakiwa lipatikane la mtoto wa Semiramis. Mwanamama huyo akapata jina, akamwita mwanaye Damu. Akamwita jina gani darasa?
Damu.
Naam, akamwita Damu, jina lililotokana na lugha ya Kisumeria, Sumerian language, likimaanisha damu hiyo hiyo uijuayo wewe na mimi, Mswahili mwenzangu, au ukipenda blood in English. Baadaye basi, kwa mchanganyiko wa lugha za Babeli, Mungu alipowatawanya watu kwa pigo la lugha, wakatawanyika hapa na pale, jina hilo Damu likaja sasa likatumika kama Damuzi, na kwa Kiebrania likaitwa Tamuzi. Darasa, tuko pamoja?
Ndiyo.
Sasa kwa kuwa iliaminika Babeli kwamba ni miungu tu wanaoweza kuzaa miungu, basi kwa kumzaa Mungu mwana aliyeitwa Tamuzi, yeye Semiramisi akasimikwa kama malkia wa mbinguni, the Queen of Heaven. Kwa wachunguzaji wa maandiko kama ninyi Waberoya wa sasa, ngojeni niwamegee kidogo kilichozungumzwa huko nyuma kuhusiana na huyu malkia wa mbinguni. Nitawapeleka katika kitabu cha Yeremia sura 44 mstari wa 16 na 17. Msomaji,
Neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana, sisi hatutakusikiliza.
hawa ni wana wa Israeli waliomwasi Mungu wao, Mungu wa Israeli, wakaiandama miungu migeni, miungu ya Babeli. Na hapa wanasema
Neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana, sisi hatutakusikiliza.
lakini
Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni.
kufanya nini? Kufanya nini?
Kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni.
Queen of Heaven, Semiramis. Hivyo basi, baada ya huyu Mungu mwana kuzaliwa, taifa la Babeli likaifanya siku ya kuzaliwa kwake, yani tarehe ngapi darasa?
Tarehe 25 Disemba.
Iadhimishwe kitaifa kila mwaka kama birthday ya Tamuzi, sio birthday ya Yesu. Yesu alikuwa hajazaliwa kwa maelfu ya miaka. Tuko pamoja darasa?
Ndiyo.
Hiyo ilikuwa ni huko nyuma kabisa, miaka mingi, hata kabla taifa la Israeli halijapelekwa uhamishoni huko huko Babeli, nyakati zile za Danieli. Kumbuka mpendwa msikilizaji, hapo Yesu alikuwa bado hajazaliwa kwa maelfu ya miaka. Darasa ni Babeli, ni Babeli, ni Babeli,
Na Tamuzi. Na Mungu Mwana. Na Mungu Baba aliyeitwa Jua.
ni Babeli,
Na Mungu Mke aliyeitwa Semiramis, Malkia wa mbinguni.
au kwa jina lingine. Na hivyo basi tunazungumzia Babeli.
Na uongo wa Semiramis.
Na ili kuthibitisha ukweli huu ya kwamba tarehe hii ya 25 Desemba ilikuwa ni sikukuu ya Babeli, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia sura ya 52 mstari wa 31. Msomaji,
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
ndio tarehe gani hiyo darasa
Tarehe 25 Disemba.
ambayo ulimwengu unaisherehekea kama
Christmas.
Christmas.
sikukuu ambayo hata wasiomjua Yesu,
Wanaisherekea.
sikukuu ambayo hata kabla Yesu hajazaliwa ikisherekewa wapi?
Ilikuwepo Babeli
Ikisherekewa kuadhimisha kuzaliwa kwa nani?
kwa Tamuzi.
Aliye na sikio la kusikia.
Na asikie.
Msomaji, rudia na umalizie fungu la Yeremia 52 mstari wa 31.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakin mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Aha. Aha. Ndio. Akamfanya nini?
Akamtoa gerezani.
Wakristo wote wanaoifahamu Biblia ilivyo wanajua kwamba kitabu cha Yeremia kiko katika Agano la Kale. Ni kusema kiliandikwa kabla Yesu hajazaliwa. Na kwa fungu tulilolisoma ni kuthibitisha kwamba tarehe 25 Desemba ilikuwa ni sikukuu ya kitaifa ya taifa la Babeli kuadhimisha kuzaliwa kwa Mungu mwana aliyeitwa Tamuzi, damu. Tarehe hii ilikuwa muhimu kwa taifa hilo kama ilivyo Desemba tarehe 9 kwa taifa la Tanzania, kwa kuwa ndipo tulipozaliwa kuwa taifa. Sasa kama wengi wenu mjuavyo, marais wa nchi yetu ya Tanzania waliotangulia tangu mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walikuwa na utamaduni, na naamini wanaendelea, wa kuwafungulia baadhi ya wafungwa kama msamaha wa rais, kwa Kiingereza Presidential Amnesty, siku hiyo ya kuadhimisha uhuru wetu. Sasa kule Babeli ndiko msamaha wa aina hiyo, Presidential Amnesty, ulikuanzia. Kwa kuwa tarehe 25 Desemba ilikuwa ni sikukuu ya kitaifa Babeli, mfalme aliyekuwa madarakani aliweza kutumia wadhifa wake kutoa msamaha kwa wafungwa katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa Mungu mwana aliyeitwa Tamuzi. Sasa wakati Yeremia anaandika, Babeli ilikuwa imewateka Waisraeli na wengi wao walikuwa huko uhamishoni. Kumbuka hapo Yesu hajazaliwa kabisa kwa miaka mingi. Na wale waliokuwa wametekwa wako huko uhamishoni, alikuwemo na mfalme wa Yuda aliyeitwa Yehoyakini. Biblia inasema mfalme wa Babeli wa wakati huo aliyeitwa Evil Merodaki, na huo ndio ulikuwa mwaka wake wa kwanza wa kutawala. Ikampendeza huyu mfalme katika sikukuu ya kitaifa kutoa msamaha wa kifalme kwa kumfungulia Yehoyakini aliyekuwa mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Ndicho kinachosemwa hapo. Hiyo haikuwa Christmas. Hiyo kama utapenda ilikuwa ni Tamuzimas. Sasa huyu Mungu mwana aliyeitwa Tamuzi, ilifika siku kwa kuwa naye alikuwa ni nyama, akafa. Nini kilitokea kwa watu wa Babeli waliokuwa wakimwabudu, wakimwadhimisha? Nikupeleka katika kitabu cha Ezekieli sura ya 8 ule mstari wa 14 na 15. Msomaji,
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Akaona wanawake wakoje darasa?
Wameketi wakimlilia Tamuzi.
Wameketi huku Fungu la 15 msomaji.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Sasa baada ya maelezo hayo tujibu swali, sikukuu ya Christmas ilianza lini ndani ya kanisa na ni nani aliyeianzisha? Umekwisha kujua tayari kwamba sio Yesu Kristo. Umekwisha kujua kabisa kwamba sio mitume. Sasa ilitoka wapi? Ukanisikilize mtu wa Mungu. Historia inaeleza kuwa sikukuu ya Christmas ilianzishwa na kanisa la Rumi takriban miaka 200 baada ya kuzaliwa kwa Yesu. 200 years after the birth of Jesus Christ. Miaka 200 baadaye. Kwa miaka yote hiyo 200 Christmas haikuwemo kanisani. Kwa miaka yote hiyo 200 kanisa halikuona haja ya kuiingiza, maana lilikuwa likifuata maandiko matakatifu. Historia inasema ilikuwa ni mwaka wa 336 baada ya kuzaliwa kwa Yesu ndipo kanisa lilipoamua kwa kura kwamba badala ya kuwa na sikukuu ya kipagani mjini Rome iliyojulikana kama Natalis Solis Invicti au kwa Kiingereza the birthday of the invincible or unconquered sun, iliyokuwa ikisherekewa tarehe 25 Desemba. Sasa tarehe hiyo iwe siku ya kuzaliwa jua SUN, bali iwe siku ya kuzaliwa mwana sun SON, na mwana huyu awe ni yule anayetajwa katika maandiko matakatifu kwamba ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo. Sasa wakati kanisa linaingiza sikukuu hii, ni wakati pia lilipoamua kuitupilia mbali sabato ya Bwana ya siku ya saba, ambayo Yesu Kristo aliye yule yule jana, leo na milele zote ndiye Bwana wa sabato ya siku ya saba. Lakini kanisa likaanzisha sabato yake lenyewe ya siku ya kwanza ya juma, ambayo huko Babeli na kwingineko kote mvinyo wa Babeli ulikonywewa ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Lakini kanisa likasema siku tuichukue, ila tusiliabudu jua. We shall not worship the sun, S-U-N, but we shall worship the sun, S-O-N. Hiyo ni kwenu mnaojua kimombo. Wapendwa mnaonisikiliza, mwanzoni sikukuu hii ya Christmas ilihusisha misa tu, na ndio maana ikaitwa Christmas. Christmas kifupi Christmas, yaani nini darasa?
Misa ya Kristo.
Lakini baadaye kanisa likaja kuchanganya sherehe hiyo na mambo makubwa mawili. Kanisa kwanza likamwingiza mzee mmoja aliyekwisha kufa, likamuunganisha katika sikukuu hiyo na kumvumisha kwa watoto kwa kishindo kuliko alivyovumishwa mtoto Yesu. Mzee huyo marehemu ndiye huyo mumsikiaye akiitwa Father Christmas. Akiitwa nini darasa?
Father Christmas.
Tutazungumza habari zake hivi punde. Pili, kanisa likaingiza mti wa kipagani na kuupachika jina la Christmas tree ili kuunganisha na sikukuu hiyo. Mti huo ukaitwaje darasa?
Christmas tree.
Haya, twende kwa huyu nani?
Father Christmas.
Naam, Father Christmas. Hebu kwa kitambo tujiulize, Father Christmas ni nani na kwa nini aliingizwa kwenye sikukuu ya Christmas? Historia inasema katika karne ya 4 kulikuwa na askofu mmoja wa dini huko Uturuki aliyeitwa Saint Nicholas. Ukitaka kwa Kiswahili, Mtakatifu Nicolaus, jina ambalo wengine hulitamka kwa lugha zao kama Santa Claus. Ni huyo huyo. Nguo zake huyu Santa Claus au Saint Nicholas zilikuwa ni za rangi nyekundu na nyeupe, ambazo ndizo zilikuwa kwa wakati huo rangi za vazi la uaskofu. Sasa inasemekana askofu huyu alikuwa ni mtu wa aibu aibu, shy, na alitaka kutoa fedha ili kuwasaidia maskini bila wao kujua hivyo kwamba yeye ndiye aliyewasaidia. Inasemekana na kuaminika kuwa askofu huyu alikuwa na nguvu za uchawi, kwa Kiingereza magical powers. Na ndiyo maana kwa wale mliona mabango ya mwaka 2006 ya kampuni ya Coca-Cola kuhusiana na Christmas, yalimuonyesha Father Christmas yakiwa yameandikwa kwa Kiingereza share the magic, share the magic. Darasa, magic ni nini?
Ni uchawi.
Sasa huyu askofu aliyekuwa na magical powers, yaani nguvu za kichawi, siku moja alipanda kwenye paa la nyumba, simulizi nasema, mpaka kwenye dohani. Dohani kwa Kiingereza huitwa chimney. Hilo ni bomba linalotolea moshi ndani ya nyumba, katika zile nyumba za baridi zinazohitaji joto kwa kukoka kuni. Basi huyo askofu, kwa kuwa alikuwa na magical powers, nguvu za kichawi, yasemekana siku moja alipanda kwenye paa la nyumba moja mpaka kwenye dohan, kisha akadondosha pochi ya fedha kupitia katika bomba hilo.
Pochi hiyo ilipoteremka chini ya bomba mpaka ndani ya nyumba, ikaangukia katika soksi za stockings za msichana mdogo zilizokuwa zikikaushwa kando kando ya moto huo uliokuwa chini ya dohani hiyo. Kutokana na simulizi hii, ikaaminiwa kwamba Santa Claus huweza kuingia katika nyumba za watu kupitia katika dohani na kudondosha fedha katika stockings za watoto. Ikaaminika hivyo. Santa Claus alikufa mwaka wa 340 AD na akazikwa katika mji wa Myra nchini Uturuki alikokuwa akihudumu kama askofu. Sasa kwa kuwa Mungu alisema kumwambia mwanadamu hakika mtakufa, lakini shetani akamwambia Hawa kuwa hamtakufa hakika. Imani hii ya kishetani kwamba mtu hafi kwa hakika ikawafanya wenye imani hiyo waamini kwamba Santa Claus amekufa. Ndiyo, lakini hakufa hakika. Hey, hakufa kikweli kweli. Kwa hiyo yakawa yale yale ya Semiramis ya kwamba Nimrod hakufa kikweli kweli, bali aligeuka tu kuwa jua. Ndivyo ilivyokuja kuaminika kuwa huyu Santa Claus hakufa bali yu hai. Na wanaoamini uongo huu wanasema anaishi karibu na nchi ya kaskazini, yani North Pole, na huwa anatoka huko kwa njia ya anga kwa kutumia magic alionayo, sijui ni ungo, sijui ni nini, na kuingia katika nyumba za watu usiku wa manane kupitia sehemu za mapaa zilizo na upenyo, kisha anawaachia zawadi watoto ama katika socks au katika mabegi yao ya shule au mbele ya mti wa Christmas wa familia. Na wakiamka asubuhi wakakuta zawadi hizo ambazo ukweli ni kwamba si Santa Claus aliyezileta, bali ni wazazi wao tu ndio wamekwenda madukani wakawanunulia. Wazazi hulazimika kushiriki katika dhambi ya uongo, kuwaambia watoto wao kuwa zawadi hizo zimetoka kwa Father Christmas. Uongo wa Babeli. Na kwa maana hii wazazi kusema uongo si kazi. Na kutokana na uongo huo, ilivyo leo, Father Christmas amepewa hadhi kubwa kujulikana na kutarajiwa awatokee watoto kuliko watu wanavyomtarajia Yesu awatokee atakapokuja kwa mara ya pili. Watoto kwa rika zao hadi ile miaka 8 wanafundishwa uongo huu ambao akilini mwao unakaa na kuhifadhiwa kana kwamba ni ukweli. Swali?
Je, Father Christmas ana athari zozote kwa Wakristo kiroho au hana? Na kama anazo, athari hizo ni zipi kiroho?
Jibu ni ndio. Kwanza, uongo kwa watoto wetu ni athari kubwa katika Ukristo wao. Zawadi wazipatazo, nimesema, huwa hazitoki kwa Father Christmas, ni wazazi au ndugu au marafiki au majirani wanaozitoa. Athari ya pili ni kumkuza Father Christmas mioyoni mwa watoto wetu kuliko kumkuza Yesu Kristo aliye mwokozi wao. Kwa nini wamtarajia Father Christmas badala ya Yesu Kristo?
Hapo sasa.
Tuje kwa habari ya mti wa Christmas. Swali nimesemaje?
Mwinjilisti, Krismasi inaposherehekewa tunaona pia ukiwepo mti wa Krismasi. Swali langu la kwanza, mti huo ni wa kazi gani na chanzo chake ni nini?
Mpendwa unayesikiliza, chanzo cha mti wa Christmas kuingizwa kwenye sikukuu ya Christmas ni upagani. Tusimung'unye maneno, ni upagani.
Darasa mmesikia? Ndio.
Mti huu kwanza una sifa moja. Kufuatana na majira ya mwaka hapa ulimwenguni, kuna wakati ambapo nchi zilizo mbali na mstari wa equator na mistari ya tropics, yani Cancer na Capricorn, huwa hazipati jua kwa muda wote. Kufuatana na hali hiyo basi, nchi hizo huwa na majira aina nne kwa mwaka. Wanakuwa na summer, ndio wakati wa hari, wanakuwa na autumn au fall, ndio wakati wa kipupwe, yani majani hupukutika mitini. Tatu, wanakuwa na winter, ndio wakati wa baridi, na nne, wanakuwa na kipindi kinachoitwa spring. Hiyo ni kati ya March hadi June, wakati ambapo majani huchipuka, ndio spring huko huchipuka. Mabadiliko haya husababisha kuwepo kwa nyakati ambapo miti hupukutisha majani yake, kasoro aina chache sana za miti. Kipindi hicho kikifika huitwa fall, yani majani yanaanguka. Baada ya majani ya miti kuanguka, huingia kipindi kinachoitwa winter, ambacho ni cha baridi. Sasa watu wa Babeli katika upagani wao waliamini kwamba sababu ya winter kuja ilitokana na mungu jua kuugua, akawa mgonjwa sana na dhaifu kiasi cha kushindwa kuwapa watu wake joto.
Ai.
Mpo hapo darasa?
Ndiyo.
Ndiyo.
Hivyo basi, ilipokuwa inafikia juma la mwisho la mwezi Desemba, walikuwa na sikukuu kubwa kuashiria kwamba mungu wao, mungu jua, alikuwa sasa anaanza kupata nafuu, anapata ahueni ya ugonjwa wake, na muda si mrefu angepona. Babeli hiyo. Katika vitu vilivyoipamba sikukuu hiyo ya mungu jua ilikuwa ni kukata miti yenye majani mabichi ambayo Kiingereza yanaitwa evergreen, ambayo yenyewe hayapukutishi majani yake kipindi chochote cha mwaka.
Miti hiyo ilipokatwa ikaletwa majumbani na kupambwa ili kuwatia moyo waumini ya kwamba Mungu wao, Mungu jua, alikuwa bado akikusanya nguvu zake, na muda si mrefu kipupwe kingekuja, yani spring, na kurejesha uhai wa miti yote iliyopukutisha majani yake kutokana na Mungu huyo jua kuugua na kuwa dhaifu. Sasa kutokana na lugha za wanadamu kuchafuliwa kule Babeli, mataifa mbalimbali duniani yakazuka baada ya miaka mingi, wakiwemo Warumi, Wajerumani, Waingereza, Wafaransa na makabila mbalimbali ya Ulaya ya Mashariki na Kaskazini, makabila ambayo yalikuwa na miungu ya Babeli na miungu hiyo iliitwa kwa lugha zao. Warumi kwa mfano, wao wakati wa sikukuu za winter, ili kumtakia Mungu jua nafuu ya haraka, walipamba miji yao na mahekalu yao kwa hiyo miti yenye majani yasiyopukutika mwaka mzima, yani evergreen, kwa imani kwamba miti hiyo ilikuwa ikileta baraka kwa miti yao ya matunda iliyokuwa imepukutisha majani yake. Warumi wakaamini kuwa mti huo ambao ulikuwa evergreen ulikuwa na miungu ambayo ilikuwa na uwezo wa kuifanya miti ya matunda itoe mazao zaidi shambani. Mti huo ndio ujulikanao leo kama Christmas tree. Kule Ulaya ya Mashariki na ya Kaskazini, miti hiyo ilipambwa majumbani na katika mahekalu yao wakati wa sherehe za winter mwishoni mwa Desemba, kuashiria kwamba winter ingekoma hatimaye na miti kuanza kutoa majani yake pia, yani spring. Uingereza na Ufaransa je? Wao walipamba miti hiyo wakati huo wa mwezi Desemba mwishoni, wakaweka na mishumaa juu yake kwa heshima ya miungu ya mavuno. Kwa muhtasari basi niseme hivi, miti hiyo ambayo leo hujulikana kama Christmas tree ilikuwa ikitumika kwa wapagani katika ibada ya miungu yao wakati wa sikukuu ya Mungu jua iliyosherekewa lini darasa?
Tarehe 25 Disemba.
Tarehe 25 Disemba.
Mti huo uliaminika kuwa unazo nguvu za kumsaidia Mungu jua apone haraka ili alete joto na kuyashinda majira ya baridi. Mti huo pia ulisadikika ya kuwa ukitumiwa katika ibada ya sikukuu za winter, miungu ingeweza kuiwezesha miti mingine kuchipuka kwa kuwa ni wenyewe mti huo peke yake ambao haukupukutisha majani yake. Mti huo pia ulipambwa kwa matunda bandia yasiyokuwa yake ili kuiomba miungu ibariki miti mingine ya matunda iliyokuwa mashambani ili itoe mazao mengi. Katika historia ya Uingereza, huo mti uliitwa mti wa Christmas na kuandikwa kwa mara ya kwanza katika kumbukumbu za nchi hiyo mwaka 1835. Sasa kwa habari ya mti huo kutumika kwa minajili ya Christmas, historia imeandika kwamba mti huo ulianzia nchini Ujerumani kwenye karne ya 18, ukapelekwa Uingereza na hatimaye Marekani katika karne hiyo hiyo. Ilipofika mwaka 1880, kampuni moja ya kibiashara iliyoitwa Woolworths ikaanza kuuza miti bandia ya Christmas iliyotengenezwa viwandani, na tangu wakati huo miti mingi sana ya bandia na matunda ya bandia vimekuwa vikitengenezwa viwandani na kununuliwa na waumini wengi sana kwa imani za namna hiyo.
Swali la pili, huo mti una uhusiano gani na kuzaliwa kwa Yesu?
Jibu ni kwamba hauna uhusiano wowote, ni mti uliotumika kwa sababu za kipagani na za kishirikina basi.
Swali la tatu, je, Yesu alizaliwa chini ya mti huo? Waislamu wanasema yeye alizaliwa chini ya mtende. Mbona hatuoni mtende pale? Swali la nne, je, ni agizo la Mungu kwa watu wa Mungu kuutumia mti huo katika sikukuu ya Krismasi?
Mti huo haukuwepo pale kwenye hori la ng'ombe Yesu alipozaliwa, na wala halikuwa ni agizo la Yesu wala mitume wake 12 kuwa Wakristo wachukue miti hiyo ya miungu ya Babeli na kuileta kanisani mwake ili wapokee baraka. Hapana, hiyo ni machafuko tu, ni Babeli. Na kwa jinsi hii basi, matumizi ya mti wa Christmas si maagizo ya Mungu wa kweli. Mti huo ulitumika na unaendelea kutumika kwa wanaojua katika masuala ya ibada kwa utashi wa mwanadamu, katika jitihada zake za ibada ya sanamu, kuweka mti mbele yake na kuamini kuwa mti huo unazo nguvu fulani ndani yake za kumsaidia mwanadamu huyu, badala ya kuweka matumaini hayo kwa Mungu aliyeumba mti huo na huyo mwanadamu. Swali lingine,
Mwinjilisti, je, madhehebu yote ya Kikristo husherehekea Krismasi?
jibu ni hapana. Kanisa lilipata upinzani wa kutosha. Miongoni mwa wapinzani wakubwa alikuwemo ajulikanaye katika historia ya kanisa kama Father of the Christian Faith, yani Kiswahili baba wa imani ya Kikristo, aliyeitwa Origen. Origen alilipinga kanisa la Rumi kuanzisha Christmas kwa vile haukuwa ni mpango wa Mungu kwa watu wake kuadhimisha tarehe za kuzaliwa ikiwemo na ile ya Yesu. Historia inasema mnamo mwaka 235 AD Origen alitoa hoja akisema wazi kwamba kusherekea siku za kuzaliwa kulikuwa kukifanywa na wapagani akiwemo Farao wa Misri, na akadai kwamba ni wadhambi tu, watu wasio watakatifu ndio waliokuwa wakisherekea birthdays. Origen huyu. Lakini pamoja na kuipinga sikukuu hiyo, kwa lugha ya leo tunaweza kusema kanisa likawa ngangari. Na hivyo basi, licha ya upinzani, Christmas Ikaendelea kutambulishwa kanisa moja hadi jingine, mji mmoja hadi mwingine, taifa moja hadi lingine, bara moja hadi lingine, mpaka ikaenea duniani kote kama ilivyo hivi leo. Mnamo mwaka 379 AD Christmas ikaanzishwa katika mji wa Constantinople. Mwaka 380 AD Christmas ikaingia Alexandria. Historia inasema mwaka 381 Christmas ikakomeshwa baada ya Bishop Gregory aliyekuwa Nazianzus kujiuzuru, lakini ikarejeshwa tena takriban mwaka wa 400 AD na bishop aliyeitwa John Chrysostom. Swali lingine,
Mwinjilisti, kwa nini sikukuu ya Krismas ina siku mbili, yaani tarehe 25 na tarehe 26?
sikukuu ya Christmas ni ile ya tarehe 25 Desemba. Siku inayofuata, yaani tarehe 26, si Christmas. Siku hiyo huitwa Boxing Day. Sasa boxing hapa sio zile ngumi za kina Muhammad Ali, za kina Mike Tyson, hapana. Boxing Day ni siku ya kufungua vifurushi, boxes. Vinapofunguliwa vifurushi hivyo, yani boxes, zawadi zilizomo hugawiwa kwa watu, zawadi ambazo zilitolewa jana yake, siku ya Christmas. Siku hiyo ya tarehe 26 imeunganishwa na Christmas kwa kuwa tukio hilo la kufungua vifurushi ni mfululizo wa sherehe ya Christmas. Huko nyuma hata chanzo cha Boxing Day kilikuwa cha kipagani. Ukanisikilize. Kuna simulizi kwamba zamani za upagani ilisadikiwa kuwa ndege aitwaye Wren, W-R-E-N, Wren katika Kiingereza, alikuwa ndiye mfalme wa ndege wote. Hadithi njoo tamkolea. Kwa jinsi hii, siku ya tarehe 26 Desemba ndege huyo alikuwa akikamatwa na kufungiwa katika kisanduku, box. Akisha kufungiwa humo, hutambulishwa kwa kila nyumba huko vijijini ili aulizwe kama mwaka unaofuatia utakuwa ni mwaka wa heri au wa shari kwa mavuno. Yote hayo ni Babeli, confusion. Katika nchi nyingine, Boxing Day ilikuwa ni kwa wafanyakazi ambao siku ya Christmas iliwakuta makazini, wakasherekea na waajiri wao. Kesho yake basi, tarehe 26 Desemba ikawa ni siku yao kuweka katika maboksi chakula kilichobaki siku ya Christmas na kukipeleka chakula hicho nyumbani wakale na familia zao. Swali lingine,
Mwinjilisti, ulimwengu wote unaposherekea sikukuu hii ya Christmas, je, unaisherekea kama siku takatifu au kama sikukuu tu?
kimsingi kama Christmas ingeanzishwa kwa mujibu wa neno la Mungu, ingelikuwa siku takatifu. Lakini kwa kuwa kuanzishwa kwake kulitokana na sikukuu za Babeli, na kwa kuwa ni kweli kwamba asilimia kubwa ya usherekeaji wa Christmas ni kwa njia ya ulafi na ulevi na machukizo, basi sifa ya kuwa siku takatifu inatoweka mara moja na kuiacha iwe ni sikukuu kama sikukuu nyinginezo. Na ni kwa sababu hii kwamba licha ya kuenea kwake mpaka Ulaya kote na Amerika kati ya mwaka 1500 hadi 1800, historia imeandika matukio ya kuipinga sikukuu hiyo kama ifuatavyo. Katika ile miaka ya 1600 wana matengenezo, yani reformers, waliibeza kuwa ni janja ya mnyama aliyetajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13, na hivyo basi ikapigwa marufuku huko Uingereza mwaka 1647 na watawala wa wakati huo waliojulikana kama the Puritans. Kupigwa marufuku huko baadaye kulizimwa na ruhusa ikatolewa mwaka 1660 ya kwamba sikukuu hiyo iendelee. Ikaendelea. Kule Amerika, Christmas nayo ilipigwa marufuku mwaka 1659 katika jimbo la Massachusetts hadi mwaka 1681 iliporuhusiwa tena. Kwa ujumla, hoja za wapinga Christmas zilijengwa juu ya ukweli wa neno la Mungu kwamba sikukuu hiyo ilitoka Babeli na tarehe zake. Na katika kuisherekea, badala ya watu kuonyesha utakatifu, iligeuzwa kuwa siku ya ulafi, siku ya ulevi, siku ya kamari, siku ya matendo ya mwili na machukizo. Swali lingine,
Mwinjilisti, ikiwa watu wa mataifa hawamchi Mungu na hawamtaki Yesu, lakini bado wanaisherehekea Krismasi, je, kwao Krismasi humaanisha nini?
kwa mataifa mengi ulimwenguni, hata yasiyomjua Yesu Kristo, Christmas ndiyo sikukuu kubwa kabisa ulimwenguni inayogusa uchumi wa mataifa yote kwa kiwango kikubwa sana. Mauzo ya bidhaa hasa nguo, zawadi, mapambo, picha za sinema, vyakula na vinywaji havina mwenzake wa kulingana nayo. Katika nchi ya Amerika kwa mfano, zile wiki tatu zinazopelekea Christmas ndizo zenye mauzo makubwa sana kwa mwaka mzima. Takwimu zinaonyesha kwamba katika kipindi hicho wafanyao biashara ya rejareja hupata hadi 70% ya mapato yao ya mwaka katika mwezi mmoja unaotangulia kabla ya Christmas. Katika nchi mbalimbali, kadi za Christmas zinavyouzwa utashangaa ni kwa mamilioni. Hizo ni fedha, hiyo ni biashara. Kwa mfano, mwaka huu peke yake Amerika imekwisha kuuza kadi za Christmas zinazozidi bilioni 1 na milioni 600, 1.6 bilioni. Bei ya kadi moja ni kati ya senti 50 hadi dola 10 za Kimarekani.
Nyingi ya kadi hizo ni zile zinazouzwa kati ya $2 hadi $4, na hivyo basi kuwa na wastani wa $3 kwa kadi moja. Ni kusemaje hapo? Ni kusema kwa kadi bilioni 1.6, 1.6 billion Christmas cards ambazo zimekwisha kununuliwa tayari kwa ajili ya Christmas, hapo tayari zimekwisha patikana jumla ya dola bilioni 4 na laki 8, sawa na fedha ya Kitanzania trilioni 8.5. Christmas cards peke yake.
Ah.
Uingereza je? Kwa Uingereza, shirika la posta la Uingereza, British Post Office, linatarajia kupitisha mikononi mwake kadi za Christmas zinazoingia na kutoka Uingereza zaidi ya milioni 130 kila siku kuelekea Christmas. Idadi hii ya kadi milioni 130 kwa siku ni nyingi mara tatu zaidi kuliko idadi ya Watanzania wote walio hai hivi leo. Kwa habari ya thamani ya kadi za Christmas katika soko la Uingereza kwa mwaka huu peke yake zimekwisha kuzidi pound milioni 130, sawa na fedha za Kitanzania bilioni 351. Nafikiri hizi ni nyingi kuliko zile zinazopigiwa kelele za escrow account. Hizo ni fedha, hiyo ni biashara. Ulimwengu hivi leo unamtumikia bwana aitwaye mali. Ulimwengu unapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Na kwa kuwa ni dhahiri kwamba sikukuu ya Christmas huwaingizia wafanyabiashara mabilioni ya fedha na kuhakikishia ajira wachapishaji, yani printers, na wasanii, yani designers, na wauza karatasi, na wasambazaji na wauzaji, basi kwao hiyo ni sikukuu muhimu sana kuliko kujua habari za Yesu. Pesa kwanza bwana, biashara kwanza. Ndio ulimwengu huo. Na kwa kuwa miungu ya mataifa ni fedha, basi Christmas kwao maana yake ni siku ya kuwazalia mtoto fedha, si kuzaliwa mtoto Yesu wa nini. Na kwa hiyo kama kuna watu watapenda kuitetea Christmas, si Wakristo makanisani, bali ni watu wa mataifa kwa faida wanaoipata, ikiwemo inayopatikana na kuuza pombe na aina mbalimbali za vileo ambavyo machoni pa Mungu, Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, ni machukizo. Sasa katika biashara hii ya kuuza na kununua, wapo pia wanaoathirika. Utafiti umeonyesha kuwa Christmas pia ni kipindi cha baadhi ya watu kukumbwa na tatizo la madeni makubwa. Mtu hana kipato cha kutosha, lakini kwa mkumbo tu anajiingiza katika madeni, anakopa pesa au vitu kwa watu ili mradi tu amnunulie mke wake au watoto wake nguo mpya, viatu vipya, vyakula na vinywaji visivyo vya lazima na visivyo agizo la Bwana, ulafi na ulevi. Swali lingine,
Mwinjilisti, Krismasi husherekewaje katika mataifa mbalimbali?
usherekeaji wa Christmas katika mataifa mbalimbali hutofautiana kutegemeana na maana walizojiwekea kama taifa. Nitakutajia tu baadhi ya mataifa na jinsi wanavyosherehekea Christmas.
Mwinjilisti, Pakistani je, wao wanasherekeaje Krismasi?
Pakistan wao sikukuu ya Christmas ni public holiday, lakini ya kumkumbuka mwanzilishi wa taifa la Pakistan aliyekuwa akiitwa Jinnah. Ni siku ya nguo mpya, siku ya zawadi, siku ya kutembelea nyumba za marafiki.
Lebanon je, Krismasi husherekewaje huko?
Lebanon wao ni kutembelea marafiki na kunywa kahawa na pombe.
Na India je?
India ni siku ya vyakula na bakshishi. Bakshishi hii ni charity, wanatoa sadaka kwa maskini. Ni Christmas hiyo.
Vipi kule Ireland, mwinjilisti?
Ireland wao hutoa pombe za Guinness nje na kumpa Santa Claus.
Je, Uingereza?
Great Britain wakati wa Christmas huko watoto huandika barua, kisha barua hizo wakazitupa katika moto ili moshi wake upae kupitia katika ile dohan na kumwendea Santa Claus nchi za kaskazini kule North Pole.
Na Finland je?
Kwa Finland kwao Christmas ni siku ya kutembelea makaburi ya wapendwa wao na kuwasha mishumaa huko.
Mwinjilisti, vipi kule New Zealand?
Kwa New Zealand, kwa kuwa majira ya New Zealand wakati wa Christmas ni joto kama ilivyo Tanzania, basi badala ya Santa Claus, yani Father Christmas, kupewa chai au kahawa ya moto, hupewa bia na vitafunio.
Mwinjilisti, je Sweden?
Sweden, Christmas kwao ni sikukuu ya wengi kula nguruwe na maharagwe ya brown. Swali lingine
Mwinjilisti, je, madhehebu yote ya Kikristo husherehekea Krismasi? Kama si yote, ni kwa nini madhehebu mengine hayasherehekei na ni yapi?
ni yajuayo mimi ni matatu. Kwanza kuna Jehovah's Witness, pili kuna The Restored Church of God, na tatu kuna The Seventh Day Adventist Church. Kwa nini hawasherekei? Moja, hawaoni kiungo cha kiroho kati ya tarehe ya kuzaliwa Tamuzi, yani Mungu mwana wa jua, na Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna kiunganishi cha kiroho. Pili, ni Tamuzi aliyezaliwa tarehe 25 Desemba, na Babeli yote ilisherehekea tarehe hiyo kabla Yesu hajazaliwa. Tatu, Biblia haijaandika kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Desemba. Hakuna hata kanisa moja au Mkristo awaye yote anayejua tarehe halisi aliyozaliwa Yesu. Nne, ni wapagani peke yao akiwemo Farao wa Misri ndiyo waliokuwa wakisherekea siku za kuzaliwa kwao, kwa vile hili lilitokea Babeli na kwa ajili ya furaha ya Babeli.
Tano, Yesu hakutaka na kuagiza afanyiwe sherehe ya kuzaliwa kwake kama kumbukumbu. Sita, si agizo la Yesu tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kwamba afanyiwe birthday na kuulizwa, Jesus, how old are you now? Na ulijue hili mtu wa Mungu, katika Biblia tangu kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo hakuna mtakatifu yoyote au mtumishi wa Mungu wa Israeli aliyewahi kufanyiwa au kufanya birthday na ikaandikwa hivyo katika Biblia, hayupo. Naanza Enoch, mtu wa saba kutoka kwa Adam, hakufanya wala kufanyiwa birthday, sherehe ya kuzaliwa kwake. Darasa jibuni sasa. Nuhu anayefahamika sana katika Biblia alifanyiwa birthday?
Hapana.
Ibrahimu baba wa wenye imani alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Isaka alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Yakobo alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Yusufu alikuwa anafanya birthday?
Hapana.
Musa alikuwa anafanya birthday?
Hapana.
Yoshua alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Elia alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Elisha alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Ayubu alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Daudi alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Sulemani alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Daniel alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Petro alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Yohana alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Paulo alikuwa anafanyiwa birthday?
Hapana.
Sasa ikiwa watu hawa walizifahamu tarehe za kuzaliwa kwao, ni kwa nini hawakuwa wakiadhimisha birthday? Ni kwa sababu sherehe za birthday hazikuwa kwa ajili ya watu wa Mungu, zilikuwa ni za Babeli. Biblia imezitaja kuwa ni sikukuu zilizokuwa zikiadhimishwa na wapagani. Nitakwambia sasa. Katika Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 40 na lile fungu la 20 hadi 22, inatajwa birthday ya Farao, na katika sikukuu hiyo akaamua mfanyakazi wake aliyekuwa mkuu wa waokaji auawe, na akauawa. Hilo ni Agano la Kale. Katika Agano Jipya, kitabu cha Mathayo sura ya 14 ukisoma fungu la 6 hadi la 12, inatajwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode, na katika siku hiyo ndipo alipouawa mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji kwa kukatwa kichwa. Sherehe za kuzaliwa hizo, sherehe za kipagani, sherehe za matendo ya shetani, sherehe za mauaji, sherehe zisizo za watakatifu wa Mungu. Swali lingine,
Mwinjilisti, je, ni dhambi kusherehekea Krismasi?
dhambi huja kwa kuvunja sheria ya Mungu. Pale pasipokuwepo sheria hakuna dhambi. Swali lingine,
Kama si dhambi kusherehekea, mtu akichagua kusherehekea Krismasi, je, asherehekeeje?
nilianza kwa kuainisha neno hili Christmas kuwa ni maneno mawili, Christ's Mass. Maana yake kwa Kiswahili misa ya Kristo. Darasa, watu waendapo makanisani na kufanya misa huwa ni kula na kunywa huko makanisani na kulewa na kutenda matendo ya kimwili yachukizayo?
Hapana.
Kwa jinsi hii basi, ukipenda kusherekea kuzaliwa kwa Yesu ikakupendeza ukumbuke hivyo, bila kuzikosea mbingu, bila kumchukiza Mungu, kafanye misa kanisani. Na ukitoka huko tenda matendo mema tu kila siku iendayo kwa Mungu, walishe watu wa Mungu neno lake, wakumbushe habari njema ya kuzaliwa kwa Yesu ambaye ndiye Bwana, Mwokozi na Mkombozi wetu. Siku hiyo toa sadaka. Siku hiyo kama unapenda kusherekea, sherekea kwa kutoa sadaka, ukiwasaidia na kuwalisha maskini. Kuna yatima, kuna vilema, kuna wajane, wasaidie. Hiyo itakuwa ni ibada takatifu utakayoifanya mbele za Mungu wako, si dhambi. Lakini kama Christmas kwako ni ulevi, ni ulafi, ni uzinzi na machukizo mbalimbali, kwako hiyo ni dhambi. Swali lingine,
Mwinjilisti, Biblia imeagiza nini juu ya kumkumbuka Yesu? Je, ni kwa kuzaliwa kwake au ni kwa kufa kwake?
jibu hili tutalipata katika kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 11. Msomaji tusomee ule mstari wa 23 hadi 26.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Wapendwa, si kwamba Yesu alitaka asahauliwe, hapana. Alitaka akumbukwe tena sana, lakini si kwa staili ya Babeli hata kidogo, staili ya birthday. How old are you now Jesus? Hapana. Yesu alitaka akumbukwe kwa mwili na damu ya agano, period. Na hili linafanyika makanisani, ni kumbukumbu tosha, kumbukumbu takatifu, na anayeshiriki katika ibada ya namna hii huwa mnyenyekevu vilivyo mbele za Bwana. Haifanyiki kwa ulafi, haifanyiki kwa ulevi, maana hayo ni ya Babeli. Haifanyiki kwa kuwa na Father Christmas wa nini, mtu aliyekwisha kufa. Wapendwa, kumbukumbu aliyoichagua Yesu haifanyiki kwa mti wa Christmas ambao msingi wake kama mlivyosikia ni ibada za sanamu za Babeli. Kumbukumbu ya Yesu aliyoichagua ni takatifu. Wito wangu ni nini kwako mtu wa Mungu?
Ndugu mpendwa, jitahidi ikawa ya kwamba kwa Krismasi ya mwaka huu na ijayo ufahamu ni kwa nini unasherehekea. Usifuate mkumbo, usiwe bendera yafuata upepo. Sherehekea ukifahamu ni kwa nini unasherehekea. Mkaribie Yesu kama mwokozi wako. Wafanye utakaowaalika au watakaokualika wamuone Yesu kupitia katika tabia yako nzuri na katika sherehe hiyo. Fanya kila tendo litakalohusishwa na Krismasi yako liwe ni la kumtukuza Mungu. Utakuwa salama. Kula kwako, kunywa kwako, kuvaa kwako, kunena kwako, zawadi utakazozitoa kuwasaidia wahitaji au hata utakazopokea wewe, viwe ni kwa utukufu wa Mungu. Wakumbuke yatima, wakumbuke wajane, wakumbuke maskini wa mali, wakumbuke vilema, wakumbuke na uwatembelee wagonjwa. Waimarishe ndugu zako kiroho. Usiifanye Christmas kuwa siku yako ya kulemewa na ulafi na ulevi. Mungu akubariki. Tuombe. Jehova El Shaddai, Mungu Mwenyezi, watu wako wanapotafakari juu ya ujumbe wa leo, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu kiongozi, ili tafakari yao ikawasaidie kuyajua yaliyo mapenzi yako katika sikukuu zote tunazozisherehekea. Ninaombea wote ukapate kuwabariki katika jina la Yesu, amen.
Amen.